Waliotumwa na afande mara baada ya kuweza hukumu kuweza kutoka na baadaye wale waliotumwa na afande wa vijana wa nne ambao walimbaka na kumwingilia kinyume cha maumbile yule binti wa Yombo kule baada ya kuweza kufungwa maisha jela. Sasa watu wamehamia kwa huyu ambaye inasadikika ndiye afande ambaye ni Fatma Kigondo. Sasa kupitia kwa wakili Peter Madeleka kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, yeye ambaye alikuwa anasimamia kwa ukaribu zaidi kesi hii ya Fatma kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na mara ya mwisho taarifa zilitoka kwamba jalada la uchunguzi kuhusu Fatma Kigondo lipo kwa DPP. Sasa yeye pia siku ya leo ameweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, amesema pamoja na njama zinazofanywa ili kumlinda afande dhidi ya mkondo wa sheria, nimejipanga kutumia sheria ili kuonyesha udhaifu wa polisi na DPP katika kesi ya afande. Vyovyote atakavyokuwa, mpaka sasa haki imeshinda. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika wakili Peter Madeleka kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Sasa nikusomee maoni ya baadhi ya watu namna ambavyo wameweza kucomment hapa kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Peter Madeleka. Mtu wa kwanza sema, si wewe nasikia unasema afande ni mwanaume. Sasa hapo tunachomoka kweli kama wahusika wenyewe wanasema sio huyo. Natamani kuwa mwanasheria sasa. Mwingine sema hadi ifike tarehe 7 mwezi wa 10 2024 huenda watakuwa wameshapanga jinsi ya kuhatarisha. Na waza tu huenda jaji atakuwa na udhuru au mlalamikiwa atatoa udhuru. Ngoja tusubiri. Mwingine anasema mpaka afande apate anachostahili, haiwezekani afichwe. Mwingine anasema kabla ya haya yote tuone, je, huyo afande ni kweli ambaye amehusika? Mwingine anasema mkumbushe afande kwamba jinai haiozi. Mtu mwingine anasema kila laheri katika kazi ambayo utaifanya tarehe hiyo. Mwingine anasema asante, yani hapo shetani anashindana na Mungu. Mungu akusimamie mwanasheria wake katika kuwasaidia watu wote. Mwingine anasema maombi yetu kwa Mungu yako juu yako hadi mwisho. Tuone ni nani ambaye ataweza kushindana na Mungu. Mwingine anasema jamaa yupo anadanganya taifa, yule mama ni mwanaume. Hapo hapo ukivuta kumbukumbu unakumbuka kuwa wale wajomba waliofungwa maisha walisema kwa nini unatoka na mme wa afande. Utagundua kabisa yule mshikaji amelidanganya taifa kupitia vyombo vya habari. Mwingine anasema kwamba Mungu akulinde na kukutunza advocate, unawezekana kizazi hiki kisije kuwa na mwanasheria kama wewe. Mwingine anasema tunataka afande awajibishwe, akipatikana na hatia afungwe maisha jela akaungane na wenzao. Mwingine anasema ilipendeza sana wazazi wa yule binti wangeshtakiwa mahakamani kumruhusu mtoto wao kufanya kazi ambayo umri wake hajafikisha miaka 18. Mwingine anasema kwa hiyo yule jamaa aliyesema afande alikuwa mwanaume katulisha matango pori au? Mwingine anasema Tanzania nchi ya kusaka haki ya binadamu huku vyombo vyenye dhamana vikificha wahalifu. Hii ipo Tanzania tu, ulimwenguni kote. Kwa hiyo maoni yamekuwa ni hayo, licha ya kwamba kila mmoja ameonyesha kwamba anaitamani kuweza kuona huyu afande nini ambacho kitaweza kumkuta kuhusiana na hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kuibuliwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Ezekiel Mtegere, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.